Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 17, 2023, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema RC ashtukia jambo vigogo halmashauri waliosimamishwa kwa tuhuma za ufisadi wa milioni 380. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inaandika kishindo cha elimu. Habari inayosema kishindo cha elimu, ufadhili wa Samia wapaisha vinara kusoma bure vyuo vikuu, ufundi wafufuliwa kisasa, endelea. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili, wa 9, wa 10 pamoja na wa 13 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye ukurasa wa 3 kuna habari inayosema Kariakoo bado msimamo ule ule, mgomo siku mbili. Kariakoo bado msimamo ule ule, mgomo siku mbili. Huu ni mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 nasema hivi hapa vigingi 10 kwa Chalamila Dar es Salaam. Hivi hapa vigingi 10 kwa Chalamila Dar es Salaam. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema manispaa ya pora mjane ardhi. Manispaa ya pora mjane ardhi. Lakini huku ukurasa wa 4 habari imeandikwa makamanda polisi mikoa wapanguliwa. Makamanda polisi mikoa wapanguliwa. Lakini kwenye gazeti la Raia Mwema bado ukurasa wa pili kuna habari inayosema kauli ya mwisho ya Membe. Hii ni habari picha inamuonesha Bernard Camillus Membe, na gazeti ya Raia Mwema linasema limetoa kauli ya mwisho ya Membe. Aing'ata sikio Raia Mwema kuhusu musiba na mabilioni yake, akieleza sababu 4. Wakili familia yake wasisitiza deni la musiba liko pale pale. Zito atoboa siri nzito. Rais Samia Suluhu amlilia vigogo wafurika kumzika kijijini kwake Londo. Hilo ni gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 inasema wafanyabiashara wa mng'oa makala Dar es Salaam. Wafanyabiashara wa mng'oa makala Dar es Salaam. Mgongano usimamizi elimu uondolewe. Huo ni mgongano usimamizi elimu uondolewe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Raia Mwema, tuangazie gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku linaanza na habari inayosema gharama za vizuizi vya watoto ilivyo kikwazo kwa usalama wa wanaposafiri. Gharama za vizuizi vya watoto ilivyo kikwazo kwa usalama wao wanaposafiri. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 12 mpaka ukurasa wa 13. Chongolo awaonya wanaonyatia ubunge. Chongolo awaonya wanaonyatia ubunge. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Wabunge waridhishwa na sera ya elimu na mitaala. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini watu 20 wapotea baada ya mtumbwi kugongana na kiboko. Watu 20 wapotea baada ya mtumbwi kugongana na kiboko. Ni wapi hiyo? Basi pata nakala yako ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira kwa habari kwa kina. Lakini Mdee ajibu mapigo ya maandamano Bawacha. Huyo ni Halima Mdee ajibu mapigo ya maandamano Bawacha. Huku Chalamila mguu sawa kutua Dar es Salaam kwa kazi. Chalamila mguu sawa kutua Dar es Salaam kwa kazi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Serikali yahimiza dhamira ya Samia ni kuhusu agenda yake ya kukuza biashara, kusiluka na ataka taasisi za udhibiti kutotumia sheria kukandamiza sekta binafsi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Lindi ya zizima Membe azikwa. Lindi ya zizima Membe azikwa, Kikwete anika alivyosimamia alichokiamini. Huyo ni marehemu Bernard Camillus Membe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uhuru asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema usalama saa 24. Kamanda Muliro awahakikishia wanaoendelea na biashara Kariakoo, awataka wasiwe na hofu, ulinzi na uhakika, aonya wanaozuia wenzao. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini Dr. Mwinyi ashuhudia utiaji saini mikataba mitano. Ni mikataba gani? Basi habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kuna habari inayosema fursa ya tangazwa mikopo elimu ya juu. Fursa ya tangazwa mikopo elimu ya juu. Lakini kuna habari picha ikionyesha hapa mazishi ya Bernard Camillus Membe na habari inayosema tu ya enzi mema ya Membe. Huyo ni Rais Samia awaambia tu ya enzi mema ya Membe. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru kwa asubuhi ya leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, na lenye limesheheni na habari inayosema Rais Samia afungua maonyesho ya NACTVET. Mazishi ya Membe, Samia atuma ujumbe mzito, asema jumuiya za kimataifa zitamkumbuka. Mdee awalipua Bawacha. Uamuzi wa Membe kwenda ACT ulinitesa sana, huyo ni Kikwete. Siri nzito ya fichuka mgomo Kariakoo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Rais Samia amhamisha Chalamila kuwa RC Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema serikali kuokoa shilingi bilioni 632.1 ujenzi wa reli ya mwendokasi SGR. Tanzania pekee Afrika Mashariki katika bei ya ushindani imeweza kutumia dola milioni 4.3 kwa kilomita moja. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Majaliwa amwakilisha Rais Samia mazishi ya Membe Londo. Majaliwa amwakilisha Rais Samia mazishi ya Membe Londo. Lakini huku mpango tutunze urithi dunia tuliopewa wa Tanzania Ngorongoro. Mamlaka iwashughulikie virusi wanaoongoza mgomo Kariakoo. Mamlaka iwashughulikie virusi wanaoongoza mgomo Kariakoo. Wamachinga wapaza sauti mgomo wa wafanyabiashara wakubwa Kariakoo. Wasema wapo baadhi wanatumika kuichonganisha serikali kwa maslahi yao binafsi. Huo ni mgomo wa Kariakoo kwa wafanyabiashara wa maduka. Sasa Wamachinga wachachama. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mpango ongezeni kasi uhamasishaji wananchi Ngorongoro. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kuna habari bado inasema wabunge shule za serikali zifundishe kwa Kiingereza. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 18. Lakini vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu. Vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini trilioni 1.1 kutumika miradi ya maendeleo, fursa mikopo elimu ya juu kuongezwa. Lakini Membe azikwa amwagiwa sifa ya uzalendo. Membe azikwa amwagiwa sifa ya uzalendo. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo kuna habari inayosema polisi yaonya vitisho maduka Kariakoo. Chalamila atua da azuru soko la Mwenge. Huyo ni Chalamila azuru soko la Mwenge, mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Jamhuri, na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema takwimu zaiweka Tanzania juu barani Afrika. Habari inaendelea ukurasa wa 14. Lakini tunataka kweli mabadiliko ya katiba au geresha tu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 17. Huku mauzauza mkataba STAMICO mwekezaji, mauzauza mkataba wa STAMICO na mwekezaji ungeanza kutekelezwa nchi ingepata shilingi bilioni 250. Masuala ya kibenki yadaiwa kuwa chanzo cha kuukwamisha. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari picha inayosema kwa heri nyoka wa mdimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Jamhuri inasema kwa heri nyoka wa mdimu. Huyo ni Bernard Camillus Membe. Mwanamke anayeongoza mtandaoni, mwanamke anayeongoza mtandao usafirishaji binadamu anaswa. Hiyo ni habari inayosema mwanamke anayeongoza mtandaoni, mtandao wa usafirishaji Binadamu anaswa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 9 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ugonjwa afya ya akili wazidi kuwa tishio. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na usomaji wa magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za michezo na burudani kwenye magazeti asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Tanzania leo. Linaanza na habari inayosema kaa tayari Yanga ina jambo leo. Kaa tayari Yanga ina jambo leo. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga lenyewe linaanza linasema Nabi, matokeo ya mechi ya kwanza na Galanti tumetupa mbali. Nabi asema matokeo ya mechi ya kwanza na Galanti tumetupa mbali. Marumo Gallants wa Tweta kuihofia Yanga. Wagoma kufanya mazoezi ya mwisho madai ya bonus zao. Wagoma kufanya mazoezi ya mwisho madai ya bonus zao. Lakini Sugu kutoa shilingi milioni 1 kwa goli na tiketi 100 kama motisha kwa Mbeya City. Huyo ni Sugu, na ile ni gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe linaandika Mtibwa Sugar haijakata tamaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini Miss Dazoni atoa neno la shukrani. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini Simba kusukwa upya, au ni wekundu wa Msimbazi kusukwa upya. Kila laheri Yanga. Hiyo ni habari, picha ikionyesha wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi na habari inasema kila laheri Yanga. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini